Mambo vipi wa mtazamaji wa B5 Sports, karibu katika viunga vya habari za michezo. Jina langu ni Hamza Fumo, lakini hapa tunakujuza mambo kadha wa kadha kuhusiana na masuala ya kimichezo yanayoendelea ndani na nje ya nchi. Kila siku wadau mbalimbali wanazidi kubadili maisha yao kupitia TVS King Bajaji ambayo hutolewa na SportPesa. Hii ni kampuni ya kubashiri bashiri hivi sasa na SportPesa, ili uweze kujishindia na wewe bajaji yako. Ni rahisi kabisa, jisajili, cheza kisha ushinde bajaji. Tukianza safari yetu ya michezo, tunaanzia hapa nyumbani ambapo kamati ya uendeshaji na usimamizi wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara imeshushia faini ya shilingi 500,000 mabingwa watetezi wa ligi hiyo Dar es Salaam Young Africa kufuatia vitendo vya mashabiki wao kurusha chupa zinazosadikika kuwa na mikojo katika mchezo wao dhidi ya Simba Sports Club. Kamati hiyo imeikuta klabu ya Dar es Salaam Young Africa na hatia baada ya kupitia ripoti ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara VPL. Ikiwa bado tunasalia hapo hapo Jangwani, mshambuliaji wa klabu hiyo Obrey Chirwa amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara VPL wa mwezi Oktoba. Chirwa ameweza kutwaa tuzo hiyo ya mwezi Oktoba kwa kumzidi Ibrahimu Ajibu pamoja na beki wa klabu ya Simba Erasto Nyoni. Na tukiwa tunadunda dunda tunaelekea huko barani Ulaya ambapo bingwa wa uzito wa juu nchini Marekani Deontay Wilder amesisitiza yupo tayari kupigana na bingwa wa dunia wa uzito wa juu Mwingereza Anthony Joshua. Na huo ndio mwisho wa B5 Sports. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Twitter, Instagram, bila kusahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Bongo5. Bongo5, home of entertainment.